Roho ya umaskini hufanya kazi kwa kuchochea huruma kipindi wapo na hela. Chochote cha Mungu ni cha kiasi. Chochote cha Mungu ni cha kudumu. Hii huruma yako ambayo inaamka tu ukiwa na hela huwa ni ya wapi? Tuambizane leo, kwa sababu tabia yeyote ya Mungu ni ya kudumu. Ili ujue huruma yako hii ni ya Kichina. Mbona huwa inakupata tu ukiwa na hela? Hela ikiisha nayo inaisha. Ukiwa na hela inakuja. Ukisha kuwa na Mungu, adui hakutendi kijinga. Ukisha kuwa na Mungu, adui anakutenda in a very smart way. Kiasi ni moja ya tunda la Roho. Huruma isiyo na kiasi ni roho ya umaskini kazini. Roho ya umaskini haikunyimi kuwa navyo, tena inaweza ikaharakisha ujio wa fedha kwenye mikono yako, then ikachochea huruma. Kila unayemuona barabarani huruma, unatoa, unatoa, unatoa mpaka unafika mahali unajitoa wewe mwenyewe. Kuna huruma ya kiungu na kuna huruma ya kipepo pia. Unakuwa na huruma ya Mungu, ikishafika kwenye grafu yake, kwenye level yake, sasa adui anakuza from there. Chochote ambacho ni above kiasi ni hasara. Chochote ambacho ni zaidi ya kiasi ni demonic. Ninataka uwe na huruma ya Roho Mtakatifu, lakini sio huruma ya kipepo. Huruma ipitayo kiasi ni utendaji kazi wa roho ya umaskini.
Huyu ni mpakwa mafuta wa Mungu Mwalimu Onesmo aliyepewa neema ya kipekee ya kufundisha neno la Mungu kipekee na kiufunuo mno, na hakika mafundisho yake yamekuwa yakigeuza maisha ya watu kila iitwapo leo. Hakuna aliyemsikiliza asikutane na wema wa Mungu. Ni mwalimu wa neno la Mungu aliyejaliwa neema kubwa sana ya kinabii na macho ya kiroho. Nenda sasa pale YouTube na kisha search Mbingu Duniani TV na subscribe, na hakika utaiona mbingu hapa hapa duniani. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike kazi hii ya Mungu. Remember to share to have your shares.
98.1 Mbingu Duniani FM, madhabahu ya neno na maombi.